Idadi ya punda nchini inapungua kutoka punda milioni 1.8 mwaka 2009 hadi punda milioni 1.1 mwaka 2019 kulingana na takwimu zilizotolewa na idara ya mifugo. Hali hii inatokana na uchinjaji wa punda licha ya marufuku yaliyowekwa. Wataalamu wa mifugo wanasema kuwa licha ya serikali kufunga vichinjio vya punda, punda bado wanachinjwa na kuuzwa katika kaunti za Kajiado, Nakuru, Kiambu na Naivasha.
Wanaokuwa na punda, mtunze punda daima. Muhakikishe punda amekunywa maji vizuri, amekula chakula, nyasi, na pia mnaweza mpatia chakula ingine ambayo itampatia nguvu. Na anapobeba maji, msimbebeshe mitungi ya maji nyingi.
Sisi hatuna magari na maji ni mbali. Ninaenda na punda wangu na jioni nitarudi na maji angalau nikae siku mbili. Kwa hivyo punda hapa inatusaidia kubeba maji ya matumizi ya nyumbani.
What we've seen in the recent past is now the bush slaughter, the illegal slaughter, whereby these people are still going around stealing the donkeys and slaughtering them in the bush and actually hiding the donkey meat into the beef chain, whereby now they're selling donkey meat hidden in as beef meat.
Tuko na habari ya kuwa punda wanauzwa, saa ingine wanachinjiwa kwa msitu, na hiyo ni hatia, kwa sababu uchinjaji wa punda na uuzaji wa nyama ya punda ni haramu katika nchi yetu.